Bana, nipo makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo limemfuata meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe. Lengo ni tuzungumze kuhusu mipango ya safari kuelekea Tanga hapo kesho kwenye nusu fainali ya kombe la CRDB dhidi ya JKT pale kwenye dimba la CCM Mkwakwani, mchezo ambao macho na masikio ya mashabiki wa Young Africans wote duniani yatakuwa pale Tanga kutizama namna ambavyo vita inakwenda kupigwa namna yake kutafuta nafasi ya kwenda fainali ya kombe la CRDB msimu huu. Tayari utaratibu wa safari umekamilika, lakini mimi sio kukuhakikishia wewe au kukueleza kile ambacho Young Africans wanakwenda kufanya kesho. Niko naye hapa mhusika, mwenyekiti wa Wasemaji Afrika na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe. Tunazungumza mengi, karibu sana. Naitwa Diego, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa kuyajenga mengi ya kimichezo na msemaji wa wananchi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema? Uko vizuri eh?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hujaenda Morocco eh? Umeenda nani ofisi yenu?
Wakilishi upo kule.
Yeah, jambo zuri hilo. Basi wewe twende Tanga kesho inshallah.
Muhimu kesho.
Tutakwenda inshallah, haina shida. Basi jambo zuri hilo.
Wanamichezo wanataka kufahamu, mashabiki wa Young Africans pia wanatamani kufahamu utaratibu mpaka sasa umefikia wapi, yale malengo ya gari 50 yamekwisha kutimia na strategy kiujumla zimekaa.
Kwanza mimi najivunia sana kuwa msemaji wa klabu kubwa kama hii. Najivunia kuwa msemaji wa klabu ambayo ina mashabiki ambao mara zote wamekuwa wakiitanguliza mbele klabu yao ya Yanga hasa kwenye ajenda zao. Tulitangaza safari hii ya pamoja kuondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya JKT Tanzania ambao utapigwa Jumapili. Na tukaomba matawi tuandae safari pamoja na tuweke rekodi ya kutoa gari 50 kutoka hapa makao makuu kuelekea Tanga. Baadhi ya watu ni kama walinishangaa hivi, inawezekana vipi? Unajua hiyo ni nusu fainali tu, JKT mchezo kama mdogo hivi na nini, hawezi kupata watu na nini. Lakini mimi nawajua mashabiki ambao nawaongoza, nawajua aina ya mashabiki ambao wanaishangilia klabu yetu ya Yanga. Inapokuja swala la Yanga, mshabiki wa Yanga ni tofauti kabisa shekh. Anaweza kuacha kila kitu kwa ajili ya Yanga yake. Tumeanzisha ile hamasa na bahati nzuri imenishtua hadi mimi mwenyewe ambaye nilianzisha ile hamasa. Tumekwenda beyond, beyond, beyond na target ambazo tuliziweka. Target ilikuwa ni gari 50. As we speak right now tayari tuna gari 50 ambazo zimeshapatikana, yani hizo zimeshathibitisha kwamba tawi hili, tawi hili, tawi hili, tawi hili, wanachama hawa, wanachama hawa wameshathibitisha kwamba tunaondoka hapa tunaelekea Tanga. Lakini nimepata jumbe kutoka Mombasa, mashabiki wa Yanga watavusha na wao magari kuingia Tanga. Nimepata ujumbe kutoka Unguja, kutoka Pemba, na wao watavuka kuelekea Tanga. Nimepata ujumbe wa gari ndogo ndogo hizi. Kuna dada mmoja amenipigia jana ananiambia mimi nitakuja hapo Jangwani asubuhi na Alphard yangu na familia tuondoke pamoja. Hii weekend hii nimepanga tukaiangalie mechi tuenjoy na familia yangu. Maanaye kumbe hatukufikiria safari tu, tulifikiria kumbe mtoko ambao mtu anaweza kusema weekend hii mimi na familia yangu tutakwenda Tanga na Yanga, tutaangalia game, baada ya game nitarudi nyumbani, Jumatatu nitakwenda kazini. Yaani ndio level ambayo tumefikia. Kwa hiyo nawapongeza sana mashabiki wa Yanga, tumefika target na tumeipita. Na mashabiki wengine kwa mfano kutoka Arusha wameniambia sisi tunatoa pia magari, sababu kule kaskazini wao hawawezi kuja straight Dar es Salaam, wanatoka tu Arusha, Kilimanjaro, wanafikia Tanga. Na wao wamenitafuta, mwenyekiti, pia sisi tunakuja hapa. Hasa picha ya Rwanda ikanirudia, kwa sababu najua Rwanda kwa nini tuli take over pale, kwa sababu Dar es Salaam, Mwanza, Kahama watu walikuwa wanatupokea njiani wanakwenda.
Ulikuwepo pia.
Ulikuwa pia ulikuwa unaona namna ambavyo kadri unazidi kusogea mbele ndivyo kadri ambavyo matawi yanazidi kuongezeka Yanga kusupport ile jambo. Kwa hiyo mimi najivunia sana na nina uhakika 100% tutakuwa na tukio zuri sana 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 tukiwa pale Tanga inshallah.
Sawa sawa. Vipi kuhusu kikosi? Tayari kimekwisha kuondoka nimeona leo, na taratibu zikoje nikizungumza kwenye maandalizi mazima ya mchezo huo?
Kwanza kabla ya kikosi bwana, hapo kwenye safari jana nilimuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burhan alikuwa anafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari na akasema ana shauku kubwa ya kumkaribisha Tanga kijana wake Ally Kamwe, na akasema nikifika pale atanipa chai ya nazi. Nikifika Tanga nitapewa chai ya nazi.
Ya nazi. Unaifahamu lakini chai ya nazi?
Siifahamu.
Shekhe hatari.
Siifahamu. Hatari, wewe unaifahamu?
Naifahamu.
Wewe mtundu sana wewe Diego.
Mno.
Siifahamu chai ya nazi. Kwa hiyo mimi nimwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu, umetukaribisha Watanzania wote Tanga, na sisi Yanga tumeitikia huo wito na tutakuletea pia zawadi kutoka Yanga. Unajua uungwana unalipwa kwa uungwana, na haya ndiyo mambo ya football. Unaelewa, sisi tunakwenda kwenye mkoa wa watu, na mkoa wa watu kwa mujibu wa taratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale ndio anausimamia ule mkoa. Ametukaribisha vijana wake, ametuambia wana Yanga njooni, njooni mtuchangamshie mkoa wetu, njooni mkoa upendeze, biashara zifanyike hapa, kila mtu enjoy kuona kuna mechi ya nusu fainali. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga kesho safara kabla hujaanza hapa tutapiga pia dua kumwombea pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mwenyezi Mungu amjalie hekima na maarifa zaidi, kwa sababu amekaribisha Watanzania nyumbani kwake waende kufungua pia fursa mbalimbali. Kwa hiyo wanayanga tunakwenda na tutafika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Yaani msafara wetu huu inshallah tutatafuta jinsi ya kufanya mawasiliano. Msafara wote wa wanayanga ambao tutakutania Tanga, tutafika kwa mkuu wa mkoa kumsalimia na kumpa zawadi yetu.
Kwamba tumefika.
Kama tumefika mama, tumefika Tanga, sasa tunaomba ruksa yako tukachafue mitaa sasa iwe kijani na njano. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wa mkoa kuonyesha kwamba amesikia kuhusu hamasa kubwa ya uongozi ya klabu ya Yanga ambayo inakwenda pale, na amefungua mikono kutukaribisha, kutupokea, na ametuandalia chai ya nazi.
Ya nazi.
Kwa hiyo sasa wana Yanga wenzangu tukapate chai ya nazi.
Ya nazi. Nikushauri kitu hapo.
Ndio.
Ukipoa chai ya nazi ile sukari isiwe nyingi. Ile testi inakata ile kwa sukari kidogo.
Kwa kuna ladha ya nazi kwenye chai.
Ili usikie nazi ile inabidi sukari iwe kidogo.
Basi haina shida. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuja kunywa chai ya nazi. Chai ya nazi.
Ya nazi.
Kwa hiyo kuna tui. Hiyo chai inakuwa ya rangi au maziwa.
Tui mixa maziwa kidogo lakini nazi yani tui la nazi ndio linachemshwa fulia kwa maziwa kidogo.
Umeoa? Umeoa? Yule mwanamke umeoa au bado?
Inshallah.
Inshallah ni nini yani? Umemuoa au bado?
Bado kidogo.
Unamchezea tu bado?
Hapana nitamuoa.
Utamuoa. Okay. Maki mara ya mwisho uliniambia una malengo naye.
Ndio.
Na hiyo mara ya mwisho ni muda mrefu shekhe. Sasa sijui unasubiri mwili upungue ndo uoe, yani sielewi kinachokuchelewesha bwana Diego.
Hivi karibuni nitamuoa.
Pata binti wa watu ule muungwana na hofu ya Mungu. Muoe bwana, mstiri.
Anapika paka chai ya nazi.
Pika mpaka chai ya nazi kweli. Sisi wengine huku tunalishwa.
Hali tuiache.
Kweli unafikiri? Kuna mtu mmoja alinipigaga chai ina majani yametoka juu hivi. Akaniambia huu ni mchai chai huo. Kama mchai chai bwana usiaga rufini kwa anatembea kwenye misitu hii. Huo ndo mchai chai huo. Yaani chai unakunywa majani yametoka juu namna hii.
Yamesimama.
Yamesimama hivi. Wanawake mtakuwa.
Ukipiga kidogo chafe kibao.
Wanawake watakuja kutu.
Hatari sana.
Hey. Sasa kwa hiyo ukipata mtu anajua kupika chai ya nazi, muoe.
Sawa inshallah soon tu.
Soon tu.
Nitakualika.
Inshallah, inshallah, usiache kunialika.
Utokee sasa.
Lazima nije. Diego si ndugu yangu?
Hamna.
Lazima nije inshallah, sio na wasiwasi. Hey, nipe habari. Timu uliuliza? Timu imeondoka leo asubuhi. Timu imeondoka leo asubuhi. Na tumeondoka na wachezaji wote. Dhumuni kubwa la kuwajuza mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, katikati hapa kuna baadhi ya players tulikuwa tunawakosa kwa sababu ya majeraha. Lakini habari njema ni kwamba wachezaji wale wamesha recover 100% na kazi inabakia sasa kwa Miloud Hamdi kuchagua. Nafikiri mmeona leo kwenye zile video za safari, profesa mpira Pacome Zouzoua alikuwa anaongea anafanya maana yake tukutane Tanga, tukutane Tanga, ndio Tanga ndio kauli ambayo Yanga tuko na kila mwana Yanga tukutane Tanga.
Tanga. Teitei Tanga.
Na uzuri unajua ukifuatilia vizuri habari ya Tanga, msafara wa Yanga kwenda Tanga ndio habari kubwa zaidi ya kimpira inayojadiliwa zaidi Tanzania kuliko habari nyingine yoyote. Yes, kwa sababu wana Yanga wameamua kulibeba jambo lao 100%.
Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi la kimpira ambalo linasubiri kuona linafananaje. Angusha. Hivi tunafanya mpango sasa hivi hapa, kila wilaya tutakuwa tunakatiza kwa kuelekea Tanga, tuwasiliane na wakuu wa wilaya pale watupokea. Kila wilaya, toka hapo ukiingia wilaya gani, ukiingia wilaya gani, yani watupokee.
Mapokezi yafanyike bana.
Na mratibu wetu wa Tanga tushamwambia tukifika tu pale mapokezi makubwa tunaenda kwa mkuu wa mkoa kumsalimia, bwana jeshi la wananchi limefika hapa. Kwa hiyo haitakuwa safari ya kawaida Diego, itakuwa safari nzuri yenye furaha, na kama ilivyokuwa Rwanda watu wataenjoy sana. Mimi katika vitu navifanyaga na kuvifikiria ni burudani ya watu. Mtu hawezi kuwa shughuli zake Dar es Salaam asafiri masaa yote matano hayo afu asipate raha. Kwa lazima watu wa enjoy. Kwa hiyo nimwambie wana Yanga hatutakuwa na mambio mbio, tutakuwa na safari ya kuenjoy. Kwa when time itafika tutapaki kidogo. Kwenye magari kuna muziki, tunasafirisha muziki pia.
Kwa burudani kwanza hapa na pale.
Tutawasha booster kidogo, tutacheza pale na wanakijiji fuata kwa wakuta, alafu tutaendelea na msafara. Tunataka watu wa experience maisha tofauti yani. Ya, wiki nzima hapa Dar es Salaam stress, utafutaji mgumu, tafuta riziki kwa shida, kichwa kinauma, mix ya jua na nini.
Changamoto nyingi, mix ya jua.
Kwa hiyo ukipata sehemu kama ya kusafiri kukutana, una enjoy kabisa. Ndio maana hata ukiangalia rate, watu ambao wanataka kusafiri, tuna basi mpaka la wazee hapa tunalo.
Mpaka wazee.
Watu hawataki stress, na basi la wazee, watu wa makamu, yani kila mtu anataka mimi nika enjoy. Kwa hiyo hata gari ndogo bwana nikatoa fursa, gari ndogo unalo, njoo. Let's have fun tu. Yani ni zaidi ya safari. Yani mimi unanifahamu, sinaga shughuli ndogo. Hii ni zaidi ya safari yani. Tuta enjoy sana njiani, tutafahamiana, tutapiga story, tutapiga mapicha ya kutosha, tutacheza mavideo mengi mpaka tunaingia Tanga inshallah.
Amina inshallah. Tusubiri kesho pakuche. Kuna ile ambalo nisema nikikutana na wewe nitakuuliza pia.
Uliza, uliza yote.
Umezungumza kuhusu matukio makubwa ya kimpira ambayo yanazungumzwa sana kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
Majuzi kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa, juzi jana kuna post umeweka Instagram ukaandika Zanzibar
Is unquenchable.
is unquenchable. Maana yake nini?
Maanake Zanzibar haikwepeki.
Haikwepeki kwa nani?
Kile ni kizungu cha ndani, yani kizungu kilichochanganywa na Uswahili.
Na Uswahili. Ni vocabulary zile.
Zanzibar is, hizo ni vocabulary za ndani hizo. Hizo kama ulienda shule na mabasi ya njano huwezi kuelewa. Ila kama ulienda shule na mfagio na kidumu utaelewa kwa nini Zanzibar is unquenchable.
Utaelewa.
Maana yake Zanzibar haikwepeki. Yaani huwezi kwenda kwenye chumba cha mtihani mwalimu anakuambia uandike Kiingereza, wewe unashindwa kuandika Kiingereza cha Kiswahili.
Haiwezekani.
Johnny is eating the food. Yaani unashindwa kuandika hiyo. Wewe andika tu hivyo hivyo, Johnny is eating the food.
Haiwezi. Food. Ataelewa mwalimu.
Mwalimu atajua huyu alikuwa anamaanisha Johnny is eating, afu anajua kumbe chakula. Wewe food kama huwezi kuweka o mbili, weka u moja. Johnny is eating the food, F U D.
Ai mwisho.
Hii si food. Sasa kuna food ya kizungu. Hiyo ndo food, ile food ndo ile ndo hii. Sasa tusumbuane, si kizungu na sisi tuna Kiswahili. Kwa hiyo tukutane kati hapo. John is eating the food is eating by
Food. Johnny.
Mwalimu alikuwa anatusumbua. Si mwalimu wetu mmoja wa Kiingereza zamani nilikuwa nasoma.
Sawa.
Yule mwalimu ametupa shida sana. Alikuwa anaitwa Madam nani yule bwana? Jina lake limenitoka. Ndo alikuwa na mchongo huo wa kuleta maswali afu kuyageuza.
Anageuza nyuma mbele.
Nyuma mbele. Si na nini? Is going to school. Afu anageuza, kwa hiyo anawaangalia sasa wanafunzi mnaelewa?
Mnachekecha pale.
Sasa baadaye tukajifanya Kiswahili English, tukafanya kama wimbo hivi. Wewe nikupe direction. Ukishaona shule wanafunzi wanakiimba Kiingereza, unajua hapo elimu ipo shida sana. John is eating the food.
Yaani sentensi inaimbwa.
Yaani ukisikia Kiingereza kinaimbwa, unajua mwalimu kwenye dakika 40 za darasa zile anazivuta ili aondoke mapema. Kwa hiyo anaanzisha, yaani ukitaka kizungu nakiimba.
Yeah, sio mchezo.
Mwangalia Harmonize anapofanya nao sometime.
Anapambana pale.
Me too, me too. Hata wabongo ni ile nyimbo ya Harmonize na Abigail Chams wanaimbaga hapo tu. Me too, me too. Hujasikiaga?
Nasikia.
Yaani ile nyimbo ya Harmonize na Abigail ile nyimbo si imetazamwa sana duniani, si watu wanaimba pale, si I've been looking for someone nini, wabongo pale wako, wabongo pale wanajifanyaga wanahisia pale.
Ndio. Anatafuna tafuna pale.
I've been looking for somebody.
Afiki jamii tu chorus.
Me too, me too. Kizungu kiimbe.
Sio mchezo.
So mchezo.
Sawa, hiyo Zanzibar haikwepeki hiyo kwa nani sasa?
Zanzibar is unquenchable kwa watu wote. Zanzibar haikwepeki. Kwa nini Zanzibar haikwepeki? Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi imefanya kazi kubwa sana sana ya kuijenga Zanzibar. Na sisi kwenye sekta yetu ya michezo, mimi kama mdau wa michezo, ninapoona maendeleo makubwa ya kimichezo pale Zanzibar, siwezi au kuwa mnyonge au kuwa muoga kupaza sauti yangu kusema Dr. Hussein Mwinyi anatakiwa apongezwe kwa kazi nzuri aliyofanya kwenye sekta yetu ya michezo, ambako mimi ndo nimebobea hapo napaona. Mimi nimeenda Pemba, Sheikh. Nimeona uwanja wa Gombani Pemba ulivyo, fantastic stadium. Unaelewa? Nimeona Pemba project waliokuwa nayo kwa ajili ya pale. Kuna eneo limejengwa pale kwa ajili ya, limetengwa pale kwa ajili ya hoteli 3 za nyota 5 kwa ajili ya kuaccommodate shughuli ya kimpira. Nimeona training pitch za kisasa Pemba, shekhe. Nimeona eneo lililotengwa kwa ajili ya academy za vijana. Kwa nini simsifie Dr. Hussein? Kwa nini Zanzibar isiwe unquenchable?
Nakuelewa.
Nimerudi Unguja. Unguja tarehe 27, tarehe 20 ngapi sio mwezi wa 7 hiyo, mwezi wa 7 hapo. Kutakuwa na event kubwa duniani pale inafanyika. Match of the Legend kati ya legend wa Brazil na legend wa Zanzibar. Sheikh, unamzungumzia Ronaldinho Gaucho
Atakuwepo.
anakwenda kucheza kwenye ardhi ya Zanzibar pale kwenye dimba la Amaan Complex. Ronaldinho Gaucho, ndugu yangu. Ronaldinho Gaucho, mchezaji bora wa kipindi cha miaka, yani inaaminika kutoka mwaka 2000 mpaka 2010, dunia haijawahi kushuhudia mchezaji mwenye kipaji kama Ronaldinho Gaucho.
Gauni.
Mshindi wa Ballon d'Or mwaka 2005, 2002 anachukua World Cup. Ulikuwa wapi wewe Diego 2002 kwa Moshi huko?
Moshi. Pasua.
Anachukua Ronaldinho Gaucho. Ameweka historia nyingi. Ndio mwanadamu pekee alikuwa anatabasamu akiwa anacheza mpira.
Anaenjoy.
Umeelewa? Yaani anafurahia anachokifanya, anakwenda kucheza New Amaan Complex. Alafu wewe Kitale eti unataka kutia ngumu usicheze New Amaan Complex. Ronaldinho Gaucho anakuja na wenzake legendary wa Brazil mwezi wa 7. Hivi unafikiri Ronaldinho hana sehemu nyingine za kwenda? Lakini ameiona Zanzibar ilivyojengwa, facility za uwanja, ameangalia pitch ya New Amaan Complex, pitch imenyooka kinanda, ameangalia hoteli Zanzibar zimejengwa vizuri, ameangalia barabara ziko safi. Zanzibar unaikwepaje she? Ronaldinho Gaucho anakwenda pale. We Zanzibar unaikwepaje? Hiyo kazi nzuri ambayo kaifanya Dr. Mwinyi, we unaikwepaje usiizungumze kwenye upande? Zanzibar is unquenchable. Na hii niwaambie watu ambao mnafanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumieni hii slogan. Zanzibar is unquenchable. Yaani huwezi kuikwepa Zanzibar. Sisi unakwepaje Zanzibar? Usafiri unaingia pale, iwe ni kwa boti, kwa anga, unaingia pale vizuri, comfortable. Barabara ziko safi, watu waungwana, vyakula viko vizuri vya kutosha. Unasikia mtu mmoja juzi anaongea pale, nimeenda Zanzibar mimi sijui nimelishwa hivi kesho nini wewe? Kile ni kisiwa shekhe cha kitalii. Watu waka experience maisha tofauti. Zanzibar is unquenchable. Hii inabidi waiweke kwenye kauli mbiu.
Unawashauri sasa?
Mtu akifika pale bandarini pale, lile bango la karibu Zanzibar chini iwekwe pale, Zanzibar is unquenchable.
Muasisi wewe.
Kama una kisununu chako kakiponyeshe huko, usipeleke Zanzibar visununu, kule hakotakiwi.
Sawa. Cha kuwashauri wakacheze au wasicheze?
Nimekwambia hivi, mchezaji bora kuwahi kutokea duniani kwa kipindi cha miaka 10, 2000 mpaka 2010, Ronaldinho Gaucho, technician maestro, anakwenda kucheza mechi Zanzibar, New Amaan Complex. Haya, we Kitale vipi?
Mkapa
We Kitale vipi? Yaani ujifanye hivi? Kwani Mkapa hakuchezewi?
kunachezewa.
Mkapa kunachezewa shekhe. Mkapa kumechezwa finali ya CAF Confederation Cup. One and only.
Cheza Young Africa. Na wao wanataka kucheza pale pale.
Shekhe, Benjamin Mkapa imeshahodhi fainali ya CAF Confederation. Yanga Afrika akipiga na Usma pale. Mvua namna hii inanyesha hivi. Yanga amekipiga pale. Stadio Benjamin Mkapa. Uwanja mzuri.
Na Arsenal wanataka pale yale.
Sasa unahamisha goli Diego. Twende taratibu. One and only final ya CAF Confederation pigwa pale Benjamin Mkapa.
Imepigwa pale.
Nini dunia haijaona? Yaani nini kipya dunia itakaione pale Benjamin Mkapa kwenye final, wakati washaiona one and only final. Finali moja na ya kipekee Benjamin Mkapa ilipigwa pale Yanga Afrika na Usma. Mvua namna inapiga hivi. Mayele anachukua huku, kidogo Morrison huku. Vitu vinatembea pale. Pasi za maana zinapigwa. Dunia nzima imetulia na iangalia Yanga Afrika pale Benjamin Mkapa. Watu wamefurika kweli kweli. Sasa hivi twende Zanzibar. Is unquenchable, Diego.
Kona na wao wakaandika historia yao kule.
Zanzibar is unquenchable. Unakimbia nini? Diego. Zanzibar. Watazamaji wa Mpenja TV, tusome kwa pamoja hii kauli. Zanzibar is unquenchable. Unquenchable. Ushakuta zamani mama akiwa anakusemea kwa baba? Yaani akishafanyaga hivi, wewe umechapwa.
Umeisha. Hapo lazima mzee amaindi hapo.
Yaani mama anakuwa anakuelezea makosa yako mengi, alafu mwisho anaambia, huyu mtoto sikuzaa mimi.
Ataniua.
Zanzibar unquenchable.
Lakini uwezekano wa kwenda pale kushinda pia upo.
Njaa au kushinda nini? Njaa huwezi kushinda Zanzibar.
Kushinda mechi.
Inategemea, hata malejendari wa Brazil wanaokuja wanataka kushinda mechi na wao. Hawazungumzia, mimi nazungumzia mechi ya malejendari wa Brazil she.
Mimi nazungumzia finali.
Na malejendari finali gani? Finali Tanzania hii imepigwa Benjamin Mkapa hapo. Ipo historia na uzuri CAF wamesema kabisa pale. CAF wamesema pale. Nyinyi kitu kama mnapinda pindisha hivi. CAF wamesema pale. Timu ya kwanza Tanzania kucheza finali ni Yanga Afrika. Wapimba macho nao wakaanza kujitutumua. Ya pili. Ya pili. Ya pili, barabara pua tu. Ya pili, ya pili. CAF akawaambia for the first time ever. CAF unajua hakuishia for the first time. For the first time ever.
Wakaandika, nimeona.
Umeona? Sasa mbona usemi? Mnaogopa nini waandishi?
Sasa kila mtu kaona post ya CAF.
Tafsirini watu wajue, mnaogopa nini?
Kila mtu kaona hiyo post lakini.
Timu ya kwanza Tanzania kucheza fainali ya CAF Confederation ni Yanga Afrika. Hii imeshabakia kwenye historia, haiwezi kufutika shehe. Haiwezi kufutika, huwezi kufananisha fainali ile na bonanza la miaka ya nyuma huko. There's no way, sheikh. Na CAF wamecement, wamepiga mstari clear. Yaani vizazi na vizazi vitavyokuja kabla yetu. Vitakuja baada yetu.
Baada.
Vitakumbuka kwamba Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza CAF Confederation Final, Benjamin Mkapa, na mvua ikiwa inanyesha hivi.
Alafu wa pili
Wapili wamefuatia timu ndogo ndogo nyingine huko, zitakuja huyo, atakuja Mtibwa baadaye, atakuja Singida, watajipanga wenyewe.
wote watu na kucheza.
Watajipanga inshallah. Mpira bongo unakuwa sasa hivi. Mpira bongo unakuwa. Kwa hiyo unaona fikiri kwa mfano msimu ujao Azam watarudi waliotolewa hivi? Hawezi kurudi. Singida wata improve kidogo. Kwa hiyo tunaamini itafika siku hapa Yanga alichokifanya kwenye mpira wa Afrika, Yanga alichokifanya, timu nyingi zitaiga na zitapambania, sababu tulisha set standard. Unajua miaka ya nyuma palikuwa pana kelele kelele kidogo za robo robo robo, tupongezane kwenye robo robo. Alivyokuja Ghalib Said Mohamed, alivyokuja Engineer Hersi Said, tukafyeka hicho kichaka. Na sisi hatukutumia miaka 7. Robo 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 robo, sisi hatukujumlisha. Ghalib alivyo invest GSM, Mwenyezi Mungu amtunze huyu baba, alivyo invest straight tukaenda sisi final. CAF final clear imenyoka moja kwa moja she.
Moja kwa moja.
Tumeweka historia pale, tumerudi nyumbani. Kwa hiyo haiwezi kufutika, yani hauwezi kubadilisha, hauwezi kuziba jua kwa ungo Diego.
Iko pale pale.
Iko pale timu ya kwanza kucheza. Mimi niliandika siku moja watu wakatoa sana maneno. Lakini CAF ka confirm jana tu, wala sio jana tu, for the first time ever Dunduka na nyie mmecheza finali. Maana yake Dunduka they learn something from Young Africa. They learn something. Na hapa naongea Kiswahili, Dunduka amejifunza kitu kwa Yanga.
Umetafsiri.
Yes, sio nikawapa tu shida kidogo. Sio nikaanza kuimba Kiingereza hapa.
Mambo kama mengi.
Dunduka they Something from Yanga. Hapo nakuwa wimbi. Hii dunduka, they learn something from Yanga. Lazima.
Sawa sawa. Bwana mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.
Lakini tukubaliane. Zanzibar is, narudisha mic kwako.
Alikwepa.
Zanzibar is, nakwambia wewe au uungi mkono jitihada za Daktari Hussein Mwinyi.
Sasa tuulize wale mashabiki. Naziunga mkono jitihada.
Haya tuseme Zanzibar is, arudisha mic vizuri Diego.
Ankwepa hapo.
Zanzibar is, safi kabisa.
Ankwepa hapo. Hapo safi, enjoy.
Haya, Zanzibar haikwepeki ndugu yangu.
Editing ipo lakini usisahau.
Unamkimbia. Ikikata sina na mimi nakata na natuma kwa baraza la wawakilishi.
Kwamba kijana
Mpenja TV wamekata sifa za Dr. Mwinyi. Kazi unayo.
Olale, shukrani sana.
Poa.
Bwana huyo ni mwenyekiti wa Wasemaji Afrika, meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Tumezungumza mengi kuhusiana na safari ya kesho kuelekea pale Tanga, ikiwa ni nusu fainali ya kombe la CRDB dhidi ya JKT. Tayari magari 50 yamekwisha kupatikana na kila kitu kipo kwenye utaratibu wake. Sanjari na hayo pia tumezungumza kuhusiana na mambo mengine ya kimichezo ambayo umesikia, na pasina shaka utakuwa umefurahi kile ambacho amekizungumza. Sina la ziada. Naitwa Diego, asante na kwaheri.